Karibu tena mtazamaji. Kilichoonekana kama siku za huzuni kwa wafanyakazi wa chumba cha wageni cha Kabarak kinachojulikana kama Kabarak Guest House waliopatikana kuwa na virusi vya korona mwezi jana, hivi sasa ni somo kuu katika kuelimisha jamii kuacha unyanyapaa. Bronex Kirui na Sharon Jeruto walifikishwa kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru tarehe 28 mwezi uliopita baada ya kupatikana na virusi hivyo. Na kama anavyoripoti Joan Leting, safari yao haikuwa rahisi.
Kwake Bronex na Sharon, kutambua kuwa walikuwa na virusi hivyo viliwashtua mno. Kwa mara nyingi walipokuwa hospitalini, machozi yaliwatiririka wasijue kile kilichokuwa kikiwangoja. Lakini walikuwa na siri moja tu, imani kuwa wangetoka huko wakiwa hai.
Sharon alikuwa anaenda akilia, mimi naenda kumwambia Sharon usilie, Mungu ako pamoja na sisi. Nalia, Sharon anakuja ananiambia Bronex, unajua ukilia hata mimi nimeisha kabisa. Tulikuwa tunajitia nguvu, tunaomba pamoja.
It was not something good since it was we didn't accept that we had that COVID, but we took the medicine and finally we came out safe.
Wawili hao walikaa hospitalini wakipokea matibabu. Kisha tarehe 1 na 4 mwezi huu, sampuli zikapelekwa katika Wizara ya Afya na baada ya kupimwa wakapatikana bila virusi.
They were shedding the virus by that time. So it was a late stage of the disease in the body, so I believe, and that's why they were able to recover over a short period of time.
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Kabarak Profesa Henry Kiplagat amesema simulizi za wawili hawa zitatumika kuelimisha watu kukomesha unyanyapaa.
As a family of Kabarak University, Kabarak University Enterprises Limited, we are just here to show them affection, to show them love, and to show them that they are part of our family. Despite the fact that they contracted the disease, they are now okay. And that is a message that we should send to the entire country and to the entire world.
Wamewataka Wakenya kuheshimu matakwa ya Wizara ya Afya ili kujizuia kutokana na virusi vya korona.
As Kabarak University and Kabarak University Enterprises Limited, we stick to the Ministry of Health protocols. You can see we are wearing masks and we are wearing them properly. We have covered our noses and our mouths. And we keep social distance. We have sanitizers all over the place, and we are just responsible.
Hii kitu iko Kenya iko tu, tufuate rules yenye mmeambiwa.
I've been in this facility since before the outbreak of the pandemic, and all protocols of social distancing, sanitizing for COVID have been observed and followed.
Kwa Bronex na Sharon, safari yao ya kupigana na virusi vya korona ni safari ya imani na matumaini. Wamewataka Wakenya kuwa makini ili kujizuia kutokana na virusi vya korona. Joan Leting, KTN News katika kaunti ya Nakuru.
Bila shaka ni muhimu tukomeshe unyanyapaa. Siku moja.